Waislamu, naomba sasa kwa uchache nikwambieni hukumu ya mwenye kutukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hukumu hii siitoi mimi Nuruddin Al-Ahdali Al-Hashimi, siitoi mimi, anaitoa Bwana Mtume Muhammad. Al-Imam At-Tabarani amepokea katika kitabu chake juzuu ya 3 kurasa 174. Al-Imam Al-Haythami anapokea katika kitabu chake Majma'u Zawaid ukurasa wa juzuu ya 10 kurasa wa 21, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema Bwana Mtume Muhammad, la'ana Allahu man sabba ashabi, Allah amlaani yule mwenye kutukana masahaba zangu. Hadithi ya Mtume Muhammad. Na katika riwaya nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sabba ashabi, mwenye kuwatukana masahaba zangu, fa alayhi la'natullah, huyo laana za Allah ziwe juu yake. Semeni amin. Wal malaikati, na laana za malaika ziwe juu yao. Semeni amin. Wannasi ajma'in, na laana za watu wote ziwe juu yao. Haya maneno ni ya Mtume Muhammad. Mwenye kutukana masahaba zangu, laana za Allah ziwe juu yao, na laana za malaika ziwe juu yao, na laana za watu wote ziwe juu yao. Na hii ndiyo hukumu ya wenye kutukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.